إِنَّمَا جَزَاءُ الَّذِينَ يُحَارِبُونَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيَسْعَوْنَ فِي الْأَرْضِ فَسَادًا أَن يُقَتَّلُوا أَوْ يُصَلَّبُوا أَوْ تُقَطَّعَ أَيْدِيهِمْ وَأَرْجُلُهُم مِّنْ خِلَافٍ أَوْ يُنفَوْا مِنَ الْأَرْضِ. Tumerudia hizi ambao kwamba ni za jana, na kwamba baadhi ya mustamiuna wenye kusikiliza ili darasa hawakuelewa vizuri tafsiri na maani yalimo ndani ya tafsiri kama hii. Kwa hiyo leo tunairudia kwa ufupi ili pate kueleweza vizuri, na ndio maana darasa ni watu wafahamu, mafahamu watu eleani, kama halikuelekewa halikuelewa ile jambo turudie tena tulifahamishe tena. Kwa hivyo tunarudi kwa haraka haraka kueleza. Inama, hakika si lingine, jazau, malipwa, alladhina, ya wale ambao kwamba yuharibuna Allaha, wanampiga vita Mungu, kwa maana yuharibuna ibadallahi, wanapiga vita wale waja, kumeonyeshwa kitu yuharibuna Allaha, wampiga vita Mwenyezi Mungu, wa rasuluhu, wa rasulahu, na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wayasauna, na wanenda huku na huku, fil ardhi, katika ardhi, fasadan, kuleta nini? Fasadan, mafahamu eh? Malipo yao ni nini? Hawa ni wapi kwanza? Watu gani hawa? Vita hivi ni vipi? Mafahamu wafanyavyo kumfanyia Mwenyezi Mungu na waja Mwenyezi Mungu. Tukazungumza kwamba ni wao ni wale maqutai tariq, wakataji njia, ni wale majambazi, lugha ya kisasa sio? Kule kwetu unaita mashifta, mafahamu. Hata juzi juzi kulipatikana Said Muhammad Badawi katuambia kwamba juzi juzi ametokea huko pande za Kenya, mafahamu, wa pande wa Garissa huko, ndio Said Muhammad ndio huko eh? Asema juzi juzi wametokea haya mambo tunazungumza katika fasiri Turaini, ndio yanatokea mambo haya. Mafahamu ni wapi? Ni wale wanakao katika mabarabara kuwatishia watu, ima kuwatishia watu wale kwa kuwaua, au kuwatishia watu wale kwa kuwanyang'anya pesa zao, au kuwatishia watu tu basi wakawa wanakatishia. Hawa ndio mkudao kutai atariq. Mafahamu ni wale wenye kuua au wakaua wakachukua na mali, tumefahamiana eh? Au hawakuua, mfahamu, walifanya nini? Walichukua nini? Mali. Au hawakuua wala hakuchukua mali, wakatishia tishia tu. Nafikiri tumefahamiana vizuri hapo tafsiri, ndio tunarudi ayuqatalu, mafahamu ni kuuawa, ni maana wakiua nao watauawa, au yusallabu, au watasulubiwa. Tumefahamiana vizuri eh? Fahamu kupingikwa, wakiwa nini sasa? Wameua. Ya pili yo, wameua na wakachukua mali. Ya kwanza waliua peke yao, peke yake waliua tu, kama yukatalu, na wao watauawa. Mafahamu eh? Inkatalu manake wakiua hawakuchukua mali, waliua tu na wao watauawa. Au salabu, au kutungikwa, ni kwa wale ambao kwamba walichukua mali, ni waliua na akachukua na mali, wale watatungikwa. Mafahamu. Na tukasema hapa kwamba madhhabi Shafi asema baada ya kuuawa ndio kutungikwa, wengine wakisema la, atatungika kabla na atabakisha siku tatu. Iwe ni nini? Mafahamu, mafundisho na tishio kwa wengine. Au tuqatta aydihim, ndio wa arjuluhum, au watakatwa mikono yao na miguu yao, min khilafin, kwa kinyume nyume. Ni wapi? Ni wale walichukua mali hawakuua, watatu hao, mafahamu, walichukua mali tu, mafahamu, hawakuua wao, wala mafahamu hawa Watafanywa nini nao? Malipo yao ni kukatwa, tena kukatwa mkono mzima, huna hapa, sio ile asari khatu asari, itakuja hukumu yake. Mafahamu? Mafahamu? Atakwenda kwa gongo hawezi. Mafahamu tena min khilafi, guu la kushoto kwa mkono wa kulia, guu la kulia kwa mkono wa kushoto, min khilafin, kwa kinyume. Au yunfau min al-ardhi, au watatolewa na kukimbizwa, mafahamu, wadhihin, na kutolewa katika mji, yunfau, kutolewa na kukimbizwa katika ile ardhi walioko walifanya jambo lile. Kwa wapi? Wale ambao kwamba hawakuua, hawakutoa, hawakuchukua mali, lakini walitishia tu. Tumefahamiana vizuri? Hawakuua, hawakuchukua mali, lakini kazi yao tisha tisha tu. Tumefahamiana vizuri. Kwa hivyo hawa wao hawatabakishwa pale, mfahamu, watatolewa kupekwa mji mwingine, kama kutolewa Dar es Salaam basi apekwe Tanga, mfahamu, fadhihan, au apekwe Morogoro, au apekwe ala dhalika. Abi Hanifa akasema la, hawatolewi, watafungwa, mafahamu, sababu wakitolewa pengine wataenda kufanya tena yale yale kule, basi atiwe jela huku kiasi, mafahamu, ya kufungwa mpaka yeye atakuwa na i'tidali katika jambo kama hili. Haya ni masala ya jana tulikitaka kuyapitia, kwa sababu watu tafsiri haikuelewa vizuri na maana ya tafsiri haikueleka vizuri. Lahum, watu hao sasa, fi dunya, hao tumefanya waliofanya vitendo kama hizo za kuua au kuua na kutundika, mafahamu, au kuchukua mali au kutishia tu. Lahum fi dunya khizyun, katika ulimwengu wana hizaya. Waswahili wa Kiteto wanasema hizaya, sijui kusemaje khizyu nini lugha ya kughalili, udhalili, ndio hiyo khizyun, hizaya, maana kutolewa hizaya, mwana hizaya, mafahamu, khizyun ni udhalili. Udhalili vipi? Ni huu wa kwamba fanya mambo kama haya, mafahamu, udhalili wa kukatwa mkono na guu, udhalili wa kuuawa, udhalili wa kusulubiwa. Tumefahamiana, ni udhalili ule, mafahamu, ni fedheha na udhalilifu. Walahum, wana wao, fil akhirati, pia sio adhabu ya ulimwenguni kwa udhalilifu na khizi. Walahum fil akhirati adhabun adhim, mafahamu, ni adhabu ilo kubwa sana, mafahamu, adhabu adhim, kwa kule kueneza ufisadi wao na kule kutishia watu na amani, wasikae kwa amani, wawe wana hofu na nafahamu, hofu na babaiko wadhihin, kama tulizungumza jana, mafahamu. Illa alladhina tabu, ila wale ambao kwamba tabu, waliotubia wakasema hatufanyi tena kitendo kama hiki, mafahamu. Lakini hapa ni min qabli an takdiru alayhi, kabla haja kuwezekanwa yulao kukabidhiwa, kukamatwa. Tumefahamiana misala. Akisha kukamatwa hata kitoba hakuna tena, mafahamu, wadhihini, ndio hiyo. Wakisha kukamatwa hata wakatubia lazima ipatikane, lakini haki hata wakitubia wabana toba yao itakubaliwa, lakini haki ya binadamu haiondoki ya bibi, ni haki ya Mungu, masala mengine, mafahamu. Lakini haki ya kuua vile vile itasimama pamoja na toba yao. Kuchukua mali itasimama vile vile, haki alipe yale mali, kwa sababu ni hakul adami, ni haki ya binadamu, illa idha afa, mafahamu. Hapo masala mengine, mafahamu, illa akisamehe. Min qabli an takdiru alaihim, mafahamu, kabla ya kutakdiru alaihim. Na hii ni kuua kwa kusudia, tumefahamiana sio? Mafahamu. Lakini hawa adhabu yao ni kali kuliko wale wasariqatu faqtabu aydiyahuma jazaa bima kasaba nakala, mikono na mguu, adhabu yao ni kubwa zaidi, mafahamu, wadhihi, kwa kule kutakutishia. Na tukaelezwa Said Juma jana akakutumbisha kwamba kuna kuua aina tatu. Kuna katli hamdi, kuua kwa kusudi, mafahamu, masala ya kuua. Hawa ni kutoa tariki na masala mbali. Tumefahamiana. Sasa tunaingia Kumuua mtu kwa kusudi, ukakusudia na ukatumia silaha ya kuua, ukakusudia ukatumia silaha ya kuua. Hapa ngulwa ni nini? Alqatlu amdin, mfahamu eh? Na wewe uta nini? Utauawa. Kisa na nini? Wakisamehe itatolewa nini? Fidia, sio? Wakisamehe wale nani wale wenyewe ule mtu aliouawa. Ya pili ni ipi? Ni khatai, kumuua mtu kwa makosa, mafao katli khatai mahdhin inaitwa. Ile ya kwanza ni amdin mahdhin, amdin mahdhin. Ya pili ni khatai mahdhin, ni kwa kukosa, mfano yaliyo hana mushkili. Ni vipi kukosa? Mathalan, ala tariqi almithal, wewe umekusudia mfano kumpiga mnyama, ala tariqi almithal, mfano kapita mtu kampiga ikamuua, ile ni qatli khata'in, mfahamu, umemua kwa kukosea, huwawi, lakini itapasa nini? Dia. Ndio itapasa nini? Dia ala alaqili. Tumefahamiana vizuri? Kwa sababu kukusudia kuna na ile shibha amdin, shibhu amdin, imezofanana na kusudi, si kusudi, imefanana na kusudi. Ni ipi? Ni kama mwalimu akampiga mwanafunzi kwa kitu ambacho kwamba aghlabi yake hakiui, mfano kikoto, sio ndo kikoto pia, bakora, au kama hindirani, na sio Kiswahili cha kikwetu hindirani, mafahamu kiamu hiyo, mafahamu kibati, mafahamu kikoto ni kibati, huku kibati ni mchango kibati, eh? Kule kibati ni kikoto kile cha kusuku kwa mia ile ni pa ukampigia kile angula, sisi wangula kibati, huku kikoto. Tunafahamiana vizuri eh? Wazi. Kuna hindirani, hindirani ni hiyo fahamu, zile nyembamba zile, mafahamu kula hindirani, fimbo nyembamba zile zinaita kwetu hindirani. Sote mtu sijui kama lugha hiyo iko tena kwetu amo, hazivunjiki zile, ngula hindirani asili yake, mafahamu. Tumefahamiana eh? Sasa kijana akafa mathalan, tumefahamiana eh? Ile ndio ankula nini, shibhu amdin, hatauawa sababu ni, lakini atatolea nini? Atatoa nini? Dia. Tumefahamiana vijana eh? Mafahamu eh? Dia wanazuoni wa jana huko dia wakakadiri kama kwa Mtume Muhammad, wakasema ngamia 100, mswalie Mtume, ngamia 100, unao ngamia 100 we? Mafahamu ngamia 100 kama patikana unatia kima za ngamia 100, mswalie Mtume milioni mwenyewe mia, shilingi 100 huna, mafahamu milioni 200 tumeambiwa kima chake. Illa alladhina tabu min qabli an taqdiru alayhim. Tumefahamiana vizuri. Fa'lamu, yajuani, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu ghafurur rahim, mwenye kusamehe. Wadhihi, utakapokurejea kwake yeye Mwenyezi Mungu kwa kosa lile ulifanya, ambapo kama si haki adami, kuna kosa ni bainaka wa baina Allah, mafahamu eh? Lakini kuna kosa bainaka wa baina amthalika, mafahamu hapo pana sharuti hapo mpaka kwanza ujute. Tumefahamiana wadhihain, uliepuke ile jambo usilifanye, mfahamu, uyapuke ile jambo, ujute kwamba wewe utarejea tena kulifanya hali hili tena jambo kama lile, ikiwa ni haki yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, ndio. Lakini ikiwa ni haki yako na binadamu, lazima ile haki uitekeleze pamoja na au akusamehe. Mswale Mtume. Tumefahamiana vizuri eh? Umemchukulia mali, mfano toba haikubaliki mpaka mwende mwenyewe, mfahamu, mimi nimetoka chukua mali yako, mfahamu, nihalalishia, nirudishia mwenyewe, mrudishie mwenyewe mali yako, si ya haki. Kwa hivyo toba ile kwa kutubia kwa Mwenyezi Mungu, nimejuta, sisi tutafanya tena, Sitamchukulia tena mali yake, hamna masala. Kwanza ujute, lakini uende mfahamu, akukubalie au mrudishie mwenyewe haki yake. Umemsengenya, toba yako ni kwenda kumwambia mimi nimekusengenya, nimekusema, nisamehe. Nafikiri tumefahamana. Umemvunjia mtu heshima yake, mfahamu, ezi yake, basi ni lazima haikubaliwi toba hiyo ya mpaka umwendee, umweleze, umwambie. Tumefahamiana eh? Wadhahini, tumefahamiana vizuri eh? Haya, tunaingia katika aya yetu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah. Ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina, enyi ambao kwamba amanu, mmezoamini, ittaqullah, mwogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wabtaghu ilayhi, mutafute kwake huyo kwa Mwenyezi Mungu. Wabtaghu ilayhi, mutafute kwake alwasila, mafahamu, mafungamano wadhihini kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafungamano, tafute mafungamano baina yako wewe na baina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wajahidu, mupagiane jihadi, fi sabilihi, katika njia yake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu huyu na mwingine, la'allakum tuflihun, ni hakika mkifanya hivyo kwa uhakika, ni laala, mafahamu. Wakati mwingine litaraji, mafahamu, lakini wakati mwingine walitahqiqi, mafahamu. Kama hapa la'allakum, mfahamu, tuflihun, mafahamu, ni hakika mkifanya hayo basi mtafaulu mbele ya Mwenyezi Mungu. Wa aslu la'alla, asli yake fi wadhihi litaraji, mafahamu, ni kutarajia, henda likafanyika vile, henda likafanyika vile, lakini henda likatumika kwa njia ya uhakika. Tumefahamiana vizuri eh? Wadhihin, na kutarajia. Au wakati mwingine hutumika liajili, liajili la'allakum, ikaja kwa maana ya ajili pia. Mfahamu, la'allakum tattaqun, liajlikum, mfahamu, kwa ajili yenu mpate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum liajlikum tattaqun, kwa ajili yenu nyinyi mpate kumwogopa. Imewekwa hii siamu, mafahamu, ili mpate kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafikiri tumefahamiana. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullah, mwogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wabtaghu, mutafute, ilaihi, kwake kwa Mwenyezi Mungu, mutafute kwake Mwenyezi Mungu alwasila, mafungamano. Mfahamu, kullu ma yataqarrabu ila Allah fahuwa alwasila, kila ambacho kwamba chenye kukurubisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa Mwenyezi Mungu inaitwa alwasila. Mafahamu, wajahidu fi sabili, mfanye jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Hapa tuko katika masala matatu. Kwanza ittaqullah, pili wabtaghu ilayhi alwasila, tatu wajahidu fi sabili. Masala ni matatu tulionayo hapa. Kwa hivyo ittaqullah, kama tumezieleza, ittaqullah, mwogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, makhafatan, kumhofu Mwenyezi Mungu, kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hayo tumezoelezea, msiyafanyeni hayo, mafahamu, muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwafanyia mambo ambayo kwamba asiyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na miongoni mwao ni hayo ya kuleta nini, kwamba vurugu katika ulimwengu, kuondosha amani, kuondosha salama. Wabe msifanyeni vitu kama hizi, na tuweza kueleza kwamba itaqullaha, wala muhimu wake ahami ni huko kuepuka kumwogopa Mwenyezi Mungu, kwa maana yake kuepuka yale makatazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ingawa kama tumefahamisha, tunarudia tena kwamba attaqwa, mafahamu, shatarani, taqwa kumcha Mungu ni sehemu mbili, kuna sehemu ya kufuata, kuna sehemu ya kukataka, mafahamu, ya kukatizika, mafahamu, kuna sehemu ya kufuata Kuna na sehemu ya kukatazika. Hakikamiliki kimoja kuliko cha pili yake, ni lazima zipate zake zote ziwili. Wanatufasiri wanazoni taqwa Allahi ni fi'li ma amarahu Allah, ni kufanya yale aliyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuepuka yale ambayo kwamba aliyokataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini njia ya kukataza tukamba ni ahamu zaidi, ndio hayo mafahamu. Usifanye machafuko kwa swali, kumbe ni jambazi, haina maana. Mafahamu ni jambazi, mafahamu. Na vile vile tumesahau katika miongoni mwa wajambazi wengine wanazo, tumesahau siku hizi saumu kali, mafahamu vama si wale wa nje, hata wale wa ndani panyarodi pale, mafahamu anaambia nao ni makutai, wengine wamesema ni makutai atariki, panyarodi nao, mafahamu wataingia katika masala haya, wakiua basi na wao watauawa. Tumefahamana, wakichukua mali basi nao watakatwa, mafahamu wataingia katika hukumu ya kutau atariki. Tumefahamiana vizuri. Au kitishia tishia tu, mge watu kazi yako kutishia tishia, basi na wao pia panyarodi, mafahamu watolewe mji kabisa, wakati kwingine wataingia hukumu kama hii. Wabtaghu ilayhi alwasila, mafahamu mtake kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wasila, mafahamu utulullah alqurba, ndio makurubisho kwa Mwenyezi Mungu kwa kule kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa wasila wametuambia wanazuoni ni kutafuta kile chenye kukurubisha kwako wewe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sababu ni kama sila hii, mafahamu wasila mimbabi sala, mafahamu mimbabi wasala, wasala kwa sine, wasala si wasala, wasala amefika kwa sini. Kiarabu kidogo kiharibu, msharudi maana, shamaribu maana. Kuna waswala na wasala, waswala na wasala. Waswala ni kufika, wasala ni takarubu ila Allah, mafahamu eh? Ndio maana mimbabi wasala, mafahamu yasilu wasilatan, mafahamu. Wana hapa kidogo fil mudhari ya sala inafanana na mudhari yake yasilu. Sala ni kitu kutiririka, kumiminika. Hii sala, mafahamu sala yasilu ni kitu kumiminika ikashuka, ndio kimemiminika. Lakini wasala kwa sini ni mafungamano yako baina yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ni yapi? Ni yale kwa taa yako. Kule ukifanya taa wewe unakurubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu hapa ni katika miongoni wanazuoni wengine wakasema ni katika miongoni ya atawassul bi amalika pia, mafahamu katika miongoni mwa wasila ya kukurubisha Mwenyezi Mungu ni kufanya tawassuli kwa zile amali zako, ukatawassali kwa amali zako, ya Rabbi nakuomba, mafahamu kwa amali zangu hizi nilizozifanya unifanyie kadhaa kadhaa ni kadhaa ni kadhaa, ya Rabbi nakuomba kwa swala yangu hii, mafahamu na saumu yangu hii. Basi ni hiyo wasila hiyo, unafanya tawassul. Wasila min babi tawassul, tawassala min babi wasila. Tumefahamiana vizuri. Kama wale walioingia katika pango, mfano wale watu watatu waliingia kwenye pango kupumzika, mfano ikashuka jiwe ikafunga ule mlango wa kutokea, mafahamu. Basi hapo jamaa akasema hatuwezi kufarajika hapa na kutoka katika tatizo hili ila kila mmoja ataje amali zake alizifanya, mafahamu, na kutawasali kwa amali ili tupate kufunguka. Basi kila mmoja akasema yale ambayo kwamba aliyoyafanya. Ule anasema mimi nilikuwa na wazee wangu wawili wabama, nilikuwa nikikamia maziwa nikawapelekea, siendi nyumbani kwangu, kwanza nipite kwa babangu na mamangu, na huko nimechukua maziwa nione ni wamekunwa, nirudi zangu nyumbani. Siku hiyo nimetoka huku nimechelewa, nikija nikakuta wazee wangu wameshalala. Nikasimama mlangoni na maziwa yangu kungoja baba na mama, mfano wainuke mpaka alfajiri. Mimi nimesimama na maziwa. Ya Rabbi, basi kitendo hiki nimekifanya na toa hii nimekifanya, Kwa ajili yako na kwa ajili ya kuwaridhisha wazee wangu, basi tufariji hili jiwe limeshuka, ikakuepuka. Wa pili akasema, mimi nilikuwa nimekaa, akanijia binti, na hadi wakati huo binti huyu ni fakir, mafahamu, na akaja na haja, mafahamu, ataka haja kwangu, maanake msaidie, kama ni pesa, kama ni nini, nimsaidie. Nikamwambia, wajua tena binadamu zikamshika zile, mafahamu, shahawania zikaja, mafahamu. Akamwambia, bwana, siwezi mimi kukupa mpaka, mafahamu, tumeshajuana kinaya, mpaka nami unipe, mafahamu. Nipa nikupe shekhe, nataka nikupe tu, nipa nikupe, tumeelewana vizuri eh? Wale mimi nikupe tu basi, na wewe nipa, nipa nikupe. Basi sema yule kashindwa na hali kwa hoi, na maisha mazito, kawa hana njia, mfahamu. Kalala kajiweka katika hali kwamba basi ule mabwana kapiga goti, mafahamu, kutaka kucheza mpira tena bwana. Ule mwanamke amwambia ittaqillah, mwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usivunje pete ila kwa haki yake, maana ni bikra mimi. Swali Mtume. Basi ananiambia pale pale hofu iliniingia, mafahamu, nikababaika, ile kuna ittaqillah, mafahamu, ittaqillah walladhina taqaw idha massahum ta'ifun min ash-shaytan tadhakkaru fa idha hum mubsirun. Walladhina taqaw, mafahamu, wale sio idha massahum ta'ifun min ash-shaytan tadhakkaru walladhina amanu wattaqaw, si walladhina taqaw, mfahamu, walladhina taqaw idha massahum ta'ifun min ash-shaytan tadhakkaru, mafahamu. Kwa hivyo kuonyesha kwamba kama siku zote tuzungumzao, binadamu siku zote ni dhaifu tu bwana, kukosa kwake. Hiyo alladhina taqaw yake, wenye kumcha Mungu, wenye kumcha Mungu si mimi na wewe, wenye kumcha Mungu si mimi na wewe, mafahamu. Ni wale wenye kumcha Mungu hupata jazanda hilo, shetani kawaingia tititi kidogo, na taqullah, sio mimi na wewe, sio mimi na wewe, wale taqau, wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pia nao ni binadamu ngia, lakini fa idha hum kitaka yubsiruna, huona pale pale wakarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafhama bwana, baada ya kupiga goti unamwambia ittaqillah, kagogopa Mwenyezi Mungu kamtia hofu pale, baba iko pale pale, kamwacha, akampa na zaidi vifeni, mafahamu, kile alichokitaka kamwongezea tena. Basi ya Rab, kama hiki kitendo nimekifanya kwa sababu ya kukuomba wewe, basi fafarij anna, tufariji sisi. Ikaanza tena jiwe, waweza kuchungia lakini hawezi kutoka, angalia mpaka nje kule, lakini kupata kivile hakiingii. Akaja mwingine watatu wao sasa, na yeye akanambia mimi nilikuwa kuja mtu mmoja kuniwekea amana, kwa ufupi amana yake ni mnyama, mafahamu, ili nimwekee kisha atakuja kumchukua mwenyewe. Mimi ile amana nikaichunga, lakini kwa bahati ule alipotea kwa muda mpaka mimi ni yule mnyama kakuwa mkubwa, kazaa tena, ikawa na wengine kazaa, wakazaliana wakazaliana, wakama kama kizizi, umefahamu. Na alinipa mimi mmoja, umefahamu,
Aliajiri watu.
Iliajiri
Watu mmoja akaacha ujira wake.
Mfahamu. So wadhamna huyu bwana baada kutaka ujira wake kuja kutukua kitu chake, mfahamu, kutaka kutukua amana, ndio amana yake. Ule kwamba ni yote hayo. Ule akashtuka, mimi wakati huyu mbuzi mmoja tu au ng'ombe mmoja ndio kizizi, mfahamu, hata karibu 30 40 leo akaambia wapo watu hao wamezaliana, sikuchukua hata kitu kimoja. Basi ya Rabbi, kwa maana hii niliyoifanya kwa sababu yako wewe Allah, mfahamu. Kwa hivyo tuondoshe jiwe, ikatoka lile jiwe. Hii ni atawassul alwasilatu wataqarrubu ila Allah biamalika, kwa amali yako. Mafahamiana vizuri.
Tawasuli ya pili, wasila hiyo, kutafuta wasila bi asmaillah, kwa majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukatawasal na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bi asmaihi alhusna, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Quddus, ukatawasal kwa majina yako ya Rabbi. Tunafahamiana eh? Haya yote ni tawassul ila Allah, mfahamu wasila, kutafuta njia ya kuikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu hii ya pili. Ya tatu ndio kwenye matatizo. Mafahamu, je, kutawasali kwa mtu yafaa? Hapo shirki, tatizo limekuja hapo. Ya kwanza nini? Tawassul biamalika. Mafahamu, hii hakuna ukingani, muttafaqun alayhi. Mafahamu, muttafaqun alayhi, sawa sawa ahlu turuqi wa alwahabiyuna, tuko sawa. Mafahamu. Ya pili bi asmaillah, kwa majina ya Allah alwasila. Mafahamu, unatafuta wasila, hii muttafaqun alayhi. Tatu, atawassulu bishakhsi, kwa mtu yafaa. Ikhtalafa hapo sasa, mashindano yakaja hapo. Mafahamu wadhihin, hapo ndio mashindano yakaja. Wadhihin, jawazu alqaum wa mana'u, jawaza alqaum wa mana'a alqaum. Allahu akbar. Mafahamu, walijawizisha watu ulamai wengine na wakakataa ulamai wengine. Kwa hapa kuna ikhtilafu baina hadha. Tumefahamiana vizuri huko masala ukatawasali ya Rabbi, kwa baraka ya Mtume, kwa jaha ya Mtume tufungulie milango. La, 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 la. Tumefahamiana? Hakuna. Tumefahamu masala kama hayo kwa wengine na sana sana kwa ndugu zetu, mfahamu alwahabiyuna, mfahamu ambao kama nyinyi mwaita Ansari Sunna. Tumefahamiana vizuri eh? Wadhihin. Lakini kwa ahlu turuqi, watu wa tariqa, mafahamu wao jawazu, wali kubali jambo kama hili kwa sababu kule kutawasali kwa ule mtu, hukutawasali kwa mtu, umetawasali kwa kitu alionacho yule mtu, nayo ni amali zake yule mtu. Imerudi pale pale, wewe unatawasali kwa amali. Sijui umenielewana sasa mwenye wangu. Pale utawasali kwa mtu, hutawasali kwa dhati yake, kwa mikono yake, miguu yake, tumbo lake, kichwa chake, mikono yake. Hutawasali wewe mjilmu yake, bali unatawasali kile kitu alionacho, mafahamu dhati yake. Mtume Muhammad, kutawasali kwamba mtume, kwamba ni mtume kwa shikili yake ambaye ni binadamu, hatutawasili kwa hilo. Tunatawasali kwa ile kitu alokinacho. Tumeelewana wadhi, nao ni amali alionazo mpaka akapendwa na Mwenyezi Mungu, mpaka akapata utukufu. Sasa sisi hatutawasali kwa ubinadamu alionao, sijui umenielewa vizuri eh? Sisi tunatawasali kwa vile vitu alionazo. Tumefahamiana vizuri, kwa vile vitu alionazo, ule utukufu alionao, ule ukaribu wake na Mungu, ule mapenzi yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ule mkubwa sana, kwa ile taa yake ile kubwa zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka Mwenyezi Mungu akawa ni mpenzi wake, anampenda yule. Kwa hivyo tunatawasali kwa zile zile amali za Mtume, kwa ile ile hasaisi zake alionazo Mtume, si ubinadamu wake, si kiwiliwili chake. Tumefahamiana vizuri, hatutawasali kwa sababu hiyo. Ndo hapa kumeingia mushkili. Tumefahamiana sana, ni ile linarudi kutawasali kwa wewe, ni amali ulionazo wewe, wewe kipenzi cha Mungu, wewe una amali, si wewe. Kama wewe sikukubali wangu, lakini wewe una mambo yangu yako ni nini? Amali zile ambazo kwamba umekuwa ni kipenzi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana vizuri wadhihan. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alizitumia zitu kama hizi mafahamu wakati wa kumzika mamake Sayyidina Ali bin Abi Talib karramallahu Wajhahu, naye ni mamake wa kumlea. Mafahamu sio alikuwa ni mamake mtume wa kumlea, ni mamake wa kumzaa Sayyidina Ali, Fatima binti al-Asad. Aliingia mwenyewe kaburini Mtume Muhammad kwa ile dhati ya mamake na mapenzi ya mamake wa kumlea, kaingia mwenyewe ndani ya kaburi, akatengeneza mwenyewe ndani ya kaburi, akatoa mwandamai yeye mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kateremsha Sayyidatina Fatima binti al-Asad, kuteremsha ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kipande cha hadithi akamwambia, ya Rabbi, ninakuomba kwa haki ya mtume wako Muhammad na kwa haki ya mitume waliotangulia, illa ghafarta, illa utamsamehe wewe. Sima tumefahamiana vizuri? Kwa haki ya mtume wako na kwa haki ya mitume yako waliotangulia. Mafahamu haya wadhihin. Hizi ni hadithi ziko katika vitabu. Mafahamu haya, mwende kuangalia kama unataka kuangalia, mwende kazingalia. Nyingine hadithi ni ule bwana alikuja kipofu kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi ilo sahihi imepokewa na kina Tirmidhi, imepokewa na Ibn Khuzaimah, imepokewa na wengine. Akaja kwa Mtume kipofu kumshtakia. Na imeshatolewa, alhamdulillah rabbil alamin. Unaona kazi siku hizi hakuna amana ya elimu, eh? Amana ya elimu hakuna tena. Ufahamu, wanazuoni wa sasa hawana amana, wana khiana. Wanazuoni wa sasa hawana amana, wana khiana kwa malengo yao. Hakuna kumwogopa Mungu siku hizi, huku ni malengo. Fahamu, huko kiyama taonana huko, eh? Mungu atamwacha Abu Lahab, Abu Jahl na Firauni. Mfano atanipata mimi nitakwenda hivi papa, niko peponi, nitaingia tu huko masala hayo mengine. Tumefahamiana vizuri, eh? Basi akaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia, Rasulullah, naombea mimi mwenyewe pate basara na tabu sana kuja msikitini, mfahamu, naona zero. Mtume akamwambia kusubiri ni bora, mfahamu. Lakini Mtume ule kamshikilia Mtume, basi alipomshikilia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwambia nenda basi, ma fi al-midha iti al-midha, mfahamu midha, mfahamu, enda pale pakutawadha pale, mfahamu, utawadhe usali raka ngapi? Ngoja, raka mbili, mfahamu, rak'ataini, salatul haja hiyo, kama mfahamiana, usali rak'ataini. Baada kisa kuswali, itadua hii, Allahumma inni as'aluka, e Mola, mimi nakuomba wewe, wa atawajjahu ilaika, na kuekelea wewe Allah, binabika Muhammad, kwa mtume wako Muhammad, kwa jaha yake Mtume Muhammad, nabii rahma, mtume wa rehma. Sasa anamzungukia mtume sasa, ya Muhammad, Allahumma salli wa sallam alayhi, sallu ala Muhammad, ya Muhammad, e Muhammad, hakuna Mungu tena hapo. Ya Muhammad, e Muhammad, inni atawajjahu ilaik, mimi naelekea kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu yako wewe, ila rabbika, kwa Mola wako, fayajliani ambasari, upate kufunguka macho yangu kuona. Allahumma shafi'hu fiya, mpe shufaa mtume kwa sababu kwangu mimi aniombee, washafiani fi nafsi, pia unipe shufaa mimi katika nafsi yangu. Qala, huyu mrawaya hadithi mafahamu ni sahaba, asema fa wallahi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma tafarraqna, hatukupambanukana, wala qala min alhadith, wala haikuwa mrefu sana sisi mazungumzo, hata dakhala arrajul, hata kaingia yule mtu, arrajul, yule mtu alio kipofu na aloswali rakateni na akatawassal, mfano kaana akaingia kama kwamba yeye hakuwa kipofu. Sallu ala Muhammad, kama kwamba yeye hakuwa kipofu.
Allahumma salli sallim alayhi.
Sallu alayhi, sallu ala Muhammad.
Allahumma salli sallim.
Rawahu Hakim hizi wa Ibn Khuzaima, na kanena Hakim hadha hadithu sahih lisnadi, mafahamu wadhihin. Wa qala Tirmidhi vile vile, Fi abwabi da'awati, mafahamu, hadha hadithun hasan, mafahamu, hii ni hadithi hasan. Tena akasema hasanun sahihu. Allahu akbar, kaipa daraja zaidi, hadithun ilo sahihi. Tumefahamana vizuri. Haya ni machache tumezoea chukulia ni tu, mafahamu. Kisa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha dua ya mtu akitoka nyumbani kwake kwenda msikitini, basi ailete dua hii, ni nzuri sana. Mfahamu, kuwatabisha malaika 70 kukuandikia thawabu. Dua kama hii, dua gani akatufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tukitoka twende msikitini, ingawa hatuisomi sisi sana, mababaiko tulionayo hatatujui. Ukasoma hili, Allahumma inni as'aluka bihaqqi sailina ilayka wa bihaqqi mamshaya hadha fa inni lam akhruj batar asharran wala bataran wala riyaan wala sum'a ila akhir alhadith. Angalia katika vitabu vya hadithi utaipata hadithi kama hii. Kaangalia katika kitabu cha Al-Mundhiri, ni imamu katika imamu mahadithi Mundhiri, mafahamu. Kaangalia katika kitabu chake, kaangalia kitabu cha Ibn Hajar, mafahamu, Al-Asqalani. Kuna Ibn Hajar Al-Haytami na Ibn Hajar Al-Asqalani. Ibn Hajar Al-Haytami ni katika fiqh, ndio, na Ibn Hajar Al-Asqalani yeye amemili kwenye hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mundhiri katika kitabu chake At-Targhib wa Tarhib, kaangalie kitabu hiki katika Targhib wa Tarhib kitabu chake, na kitabu cha Ibn Hajar Al-Asqalani kitabu chake kinaitwa Nataijul Afkar, kaangalie juzu ya kwanza sahifa 270, hadithun hasan, akasema ni hadithi hasan. Hapa ni nini make? Allahumma inni as'aluka, na kuomba, bihaqi sailin, kwa haki ya wale wenye kukuomba wewe. Ametawasala kutawasalu. Allahumma inni as'aluka, na kuomba wewe, bihaqi, kwa haki ya wale ambao kwamba asailina alaika, wenye kukuomba wewe, na omba hii kwa jaha na ukubwa ya wale watu ambao kwamba wanakuomba wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana vizuri. Hii ndio masala hivi. Lakini wakati mwingine wasila ni wasila, ni darajatun fi janna. Haya masala tumemaliza, eh? Tumefahamiana. Kuna tawassulu bil a'mali saliha wa tawassulu bi asma'illahi al-husna wa tawassulu bi ashkhas, bi dhati al-ashkhas. Mafahamu? Masala mawili tumerudia ni muttafaqun alaiha, lakini hili moja ni mukhtalafu fi, limekhtalifiana baina sisi watu wa tariqa, mafahamu, wadhihi wa tasawufi, sisi tunakubaliana haya, wala tusemi sisi ni shirki, mafahamu kwamba hili ni shirki, sababu hatumwombi yeye, tunaiomba yale aliyokuwa, tena tunamuomba yule yule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa jaha yake na utukufu wake huyu. Lakini tunamwomba nani? Allah. Alikuja Arabiyu katika kabri ya Mtume Muhammad, kajigangaza mbele za Mtume sallallahu alaihi kaburini pale, huko akasema kwanza, idh dhalamu, nimekuja aya, nimekuja hapa kutaka nini? Msamaha. Kwa sende kwa Mungu moja kwa moja, kaja kaburini kwa Mtume Muhammad. Sisi tunaitwa ahlul qubur, makaburini, sisi watu makaburini. Tumefahamiana vizuri. Kaomba pale kwamba nakumbuka ile aya Mwenyezi Mungu alipoisoma, walau annahum idh dhalamu anfusahum ja'uka fastaghfaru Allah wastaghfara lahum. Itu Allah, nimekuilia Mtume Muhammad, shirki hiyo, mfahamu, nimekuilia wewe Mtume Muhammad. Kwa hiyo utaki msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafahamu. Sasa kutawassal kwa mtu hai au kwa mtu hai na alokufa ni sawa, ni sawa sawa. Tumefahamiana vizuri. Hawa jamaa wengine sasa, katika hao kwa wengine, katika hao kwa wengine, Nasema kwa alo hai nafaa, nimekuridhia kidogo hapo, sijui mmenifahamiana vizuri. Wengine wamenipinga, lakini wengine wamesema basi kwa uhai unaweza kutawasali na mtu yakarudi. Kwa nini? Kwa hadithi ya Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, mfahamu, walipoongea na Qahti Chaka, mfahamu, mtume ameshakufa, mfahamu, wakamchukua Sayyidina al-Abbas ammi Nabii Muhammad, ami yake Mtume Muhammad, wakisema kwa ufupi kwamba sisi tuko kwa nini tukitawasal binabiyika, kwa mtume wako ukitunyeshea mvua. Sasa tunatawassal kwa hamu ya mtume wako. Waona bado wewe umetawasali kwa lo hai, mafahamu, kutawasali nalo kufa huyo Sayyidina Umar uhai, mafahamu. Kwa hivyo ametawasali Sayyidina Umar, lakini Sayyidina Abbas, lakini Sayyidina Umar kutawasali Sayyidina Abbas ni Sayyidina Abbas tu likarabatihi an Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, yamridhia kule kule Mtume Muhammad. Bado shekhe, mfahamu, Nikukutukuza wewe, sikutukuzi wewe, nimemtukuza babako, msali Mtume, mafahamu. Tumefahamiana vizuri, ni maana kwamba ule kutawasal na Sayyidina Abbas ametawasala vile vile na Mtume Muhammad. Yeye mwenyewe Sayyidina Umar sema, mafahamu, kwa sababu ya karama yake nani na Mtume Muhammad, ukaribu wake na Mtume, ami yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumefahamiana hii imepita sana Mtume simama, nafahamu, tumeelewana vizuri. Kwa hivyo kutawasal kwa sisi watu wa tarika, tumlazimishi mtu Kwa sisi watu wa tarika, wesimama na msimamo wako hono hono, mafahamu, na kila mmoja likulli wijhatu huwa muwaliha, kila mmoja ana mielekeo amezelekea. Tumefahamiana vizuri Wadhihini, hatulazimishiani, lazima unifuate na wewe usinilazimishe, lazima nikufuate. Mafahamu, li dalilu walaka dalilu, kila mmoja yumsiku dalilahu. Mafahamu, wewe una dalili na mimi nina dalili, kila mmoja ashike dalili yake, tutakutana huko mbele ya kiyama, siku mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutalipwa kwa misimamo yetu na kwa itikadi yetu na kwa nia zetu. Kwa hivyo kutawasalu kwa walio hai na kwa kutawasala waliokufa ni sawa sawa, sababu ule aliyokwenda akhira hakufa, na ukitakidi amekufa ni makosa. Tumefahamiana vizuri? Hakuna kuitakidi mtu amekufa, ni majazi, ala tariqi majazi, kwa njia ya majazi ya mfahamu, ya kuwazima, lakini si hakika, kwa sababu kufa ni kutoka roho, si kufa roho. Subhana, nielewe tafsiri. Kufa mtu ni kutoka roho, si kufa roho. Kutoka roho katika mwili ndio kufa, si kufa roho. Roho haifi. Wa anta biroho, wewe kwa roho ndio uhai ukaupata. Leo roho ikaondoka, wewe utakufa pale jumbi. Kwa hivyo roho haifi. Wafahamu? Wadhin inakwenda wapi? Barzakhi, kule kaburini tukimtia, basi ile roho hubaki, na kwa dalili. Mafahamu? Mtume akatuamfundisha vipi? Kidogo tu Assalamu alaikum dara alqaumi, tukaenda kule tuwapigie salamu watu wamekufa, mpige salamu nani na mtu amekufa? Si ujinga huo? Assalamu alaikum dara qaumi wa bikum insha Allah, na wakufa hawako. Astaghfirullah, astaghfirullah. Mungu Mtume basi kufundisha ujinga jambo sio kwa salamu tena, hakusema ngasema assalamu alaykum, mfano dhamiri ya ghaib, salamu nyinyi, salamu alaykum nyinyi mlioko kaburini. Mfano katufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akatuambia ukienda ukimpiga mtu salamu kaburini, ikiwa anakujua kuitikia, kisha akasema huyo ni fulani amekuja kuniangalia na kuja kunipiga salamu. Hadithi ya Mtume Muhammad usema huyo ni fulani, akiwa anakujua tangu ulimwenguni, akiwa amekwenda akhira, ukienda ukimtembelea anakujua yeye ni fulani, kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kwa hivyo aliokuwa hai na aliokufa bado wale wana nguvu zaidi kubwa akhira kuliko hapa. Hapa wana shughuli nyingine, mafahamu. Huku watu hawana shughuli, hawana kuswali, hawana kufunga, hawana hibe, hawana kufanya biashara, hawana kwenda mbio, wametulia. Kwa hiyo ni zaidi, mafahamu.
Allahumma salli alayhi.
Na ndio Mtume sallallahu alaihi katika zita za Badri, mafahamu, wazi, zita za Badri waliuawa makafiri 70.
Na wakatekwa makafiri 70. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaamrisha wale wote waliokufa watiwe katika shimo moja. Baada ya kutia katika shimo moja, Mtume akasimama, mafahamu, katika ile shimo akasimama, akamwita fulani fulani, Umayya, Abi Jahali, sijui nani sijui nani, Utba, mafahamu. Je, mmeyapata yale ambayo kwamba aliwaagizia Mola wenu? Akaja Sayyidina Umar bin Khattab. Wajua tena Sayyidina Umar halalishi kitu, mfahamu, halalishi Sayyidina Umar. Pale pale alikuja, ya Rasulullah, husema na watu wamekuja mzoga, wamekuwa mzoga, mfahamu. Akamwambia, ya Umar, wallahi hamkuwa nyinyi ni wenye kusikia zaidi kuliko hawa, isipokuwa hawawezi kujibu. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Masala tuliyazungumza. Kwa hivyo wale kule wako hai, wanatembea, wanazungumza, wanatembeleana, wafahamu kama tunajuana wale kule huko kutembeleana. Allahumma salli wa sallam alayhi. Kama hadithi ya iliyoko katika nini, Bulugh al-Marami, katika masala ya janaiza. Angalia Mtume akatuambia nini? Tengenezani sana zile nini, Masanda zenu.
Sanda. Asinu akfana mutaku.
Abdallah atambia salli ala Muhammad. Kumbe tuna mashekhe hapa, si mchezo. Asinu akfana motakum, salli alayhi, tengenezani wadhihin sanda za wafu wenu, tengenezeni, mfanye mzuri mzuri habibi, mfahamu, mtie na makuno kato, mtie hii sanda ile mzuri mzuri, sio kanunua dukani ile mzuri tena. Kwa nini akatuambia hivi Mtume subhanahu wa ta'ala? Akaambia wao kule huzuriana, hutembeleana, kisa moja hujifakhiri kila moja kwa ile mfahamu sanda yake. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haya machache tunaeleza. Wapi kule kaburini huja malaika kuuliza, muuliza nani na mtu amekufa? Mfahamu si ujinga huo? Mimi umenikuta nimelala, unaambia Sharifu salamu alaykum, watu watakuteka wewe. Wewe umepiga salamu mtu amekufa, amelala, mpiga salamu. Sasa kule Mtume mfahamu malaika tuitakidi kama kuna munkar na nakir huja kumuuliza leo alitoa kaburini. Sasa mtu amekufa, munkar na nakir wewe kumuuliza mtu na mtu hako amekufa, lazima uko hai. Kisa Mtume akatuambia hiyo, alqabru imma rawdatun min riyadhin wa imma hufratun. Kwa hivyo tuko sawa sawa na sisi, na ndio pale Mtume Muhammad anatuambia, mfahamu, tukifanya ile mema yetu hupelekea wale wa karibu zetu, majamaa zetu, wazee wetu, wakiona kheri kwa habari zake hutuombea Mungu. Hadithi ya Mtume Muhammad. Wakiona mabaya basi hututakia msamaha kwa Mungu. Wako wapi huko? Barzakh, hutuombea Mungu sisi. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Almuhim sikumaliza tafsiri aya 3 4 5 10. Almuhim tupanane faida napokuwa ni chache chache. Tukiondoka hapa tumepata faida gani katika darasa inshallah taala.